Uko na mandizi 5 na watoto watano, kila mtoto anapata mandizi ngapi? Ai, mumesoma CBC mzuri, sio? Sawa. Kuna mwingine ambaye ana mandizi 5 lakini watoto ni 8. Kila mtoto anapata mandizi ngapi? Kuna wale wanasema wapate nusu nusu, wengine kota kota. Lakini ukweli ni kwamba hawezi pata moja mzima, sio? Lazima igawane kwa wote, sio? Sasa hapa Luanda tukiwa na pesa zetu kidogo, tupatie watu wachache pesa mingi, ama tupatie watu wengi, kila mtu apate kidogo kidogo? Kila mtu apate nini? Mwaka jana katika kaunti ya Vihiga, Luanda constituency ilivunja rekodi kupeana pesa mingi zaidi. Last year we are the ones who took the trophy kupeana pesa mingi kwa bursary. We gave that more than 13,000 students walipata bursary last year. Mwaka huu we shall be giving a good number also. It will not go beyond last year, but because hatuna form 1, watu wengi wali apply. So we are giving bursaries today wanafunzi 12,422. Unasikia mzuri? Na kila mtu ambaye aliapply bursary alipata pesa. Kila mtu, kama ulipata form. Hello? Kama ulipata form, ulipata nini? Isipokuwa. Tena hapo mmekasirika. Kuna watu 176 walichukua form mpaka leo hii hawajarudisha. Last year ilikuwa watu 300, leo hii imepunguka mpaka 176. Hao watu walikuja asubuhi wakaingia kwa somo yao wakachukua form, lakini mpaka leo hii hawajafanya nini? Hawajarudisha. Hao watu tuwafanye namna gani? Kwa sababu hatuwajui ni nani, sio? Although jina zao ziko kwa ofisi, lakini hatujui hiyo form walichukua wakapeleka wapi. Ama walipeleka Seme, ama walipeleka Kisumu West, sijui walipeleka wapi. Lakini naomba hivi, kama hauna haja ya bursary form, tafadhali usifanye nini? Novi sana ubukule form moko nini obulokhola sina okalusia. Watu walichukua form watu 176 wameenda nazo, hatujui kama aliwasha naye moto ama alikasirikia Maungu akaficha nyumbani, we don't understand. But my prayer is, kama hiyo form haikusaidii, patia yule ambaye anasaidika ili apate zile pesa. Hapo iko sawa? Kuna category number 2 nataka munisaidie. Kuna watu 201, watu 201. Hao wangwana walichukua form wakarudisha. Niseme. Niseme. Hao wangwana walichukua form wakarudisha. Tumezipiga msasa kabisa. Tumezipiga msasa kabisa. Lakini watu tumeangalia, huyo mtu anaishi Kaila, anakaa Kaila, ama anaishi Siandumba, anakaa Siandumba, lakini siku ya kura anaenda kupigia kule. Ako kule. Hawa watu tuwapatie ama tuwanyime? Tuwapatie ama tuwanyime? Nataka mnisaidie, tuwapatie ama tuwanyime? Kwa hivyo hao watu 201 basari yao haiko hapa. Utakuja kwa ofisi ujitambulishe, tufanye nini? Tupeane. Sio ni kweli? Kwa sababu wewe unaishi na sisi, lakini kura yako iko Kisumu West. Unapata basari ya Kisumu West, unapata basari ya wapi? Ya Luanda. Mara mbili. Hiyo ni mzuri kweli? Lakini mtu wa Kisumu West ambaye anakura hapa atapata basari, maana yake ni haki yake. Lakini wewe umeenda kule ni kama ile Biblia, umeuza birthright yako. Kwa hivyo leo napatiana takriban shilingi milioni 59, 59,702,000 ambazo ni pesa zinaenda kusaidia wanafunzi wetu kwa chuo tofauti tofauti. Wanafunzi wa boarding school ambao ni wanafunzi 2000, tafuta nikijua kwamba tungalipenda kuwa na mtazamo mpya katika eneo letu la Luanda katika mambo ya masomo, mambo ya miundo misingi, mambo ya security na mambo ambayo yanahusu empowerment. Na kwa hiyo miaka miwili kuna yale ambayo tumeweza kufanya, lakini siwezi nikasema yote. Hapa Luanda South ambapo tulipo kuna machache tumeweza kuyafanya. Hivi majuzi nimekuwa kule Uchore, mara ya kwanza tumenunua shamba pale. Hivi karibuni nimeongeza pesa pale kuona kwamba shule yetu ya kwanza ya katika area la Uchore inaenda kuanzishwa hivi karibuni. Sio ni maendeleo mzuri? Hapa Ivumba tumekuwa pale juzi pia.
Kuona kwamba kuna kiwanja kilikuwa kiko pale cha wanafunzi lakini haikuwa inakaa sawa sawa. Tangu Kenya ipate uhuru kile kiwanja kimekuwa kimeinama. Lakini tukaona kwamba ni vema tutafute mashini ili irekebishe, ilevelize kile kiwanja ili watoto wetu wapate mahali pa kufanyia mambo ya michezo. Maana katika mfumo huu wa CBC ni vema kuona kwamba watoto wetu wako na sehemu za kufanyia mazoezi vizuri. Unapoenda Ebumba saa hizi kile kiwanja kimeng'aa, kiko sawa. Sio ni kweli? Kasoro kidogo ni kwamba nitaka niweke vitu pale kidogo gabions, na hiyo ni kazi ambayo nimemwambia wazee wa kule kwamba kuweka ili ile mambo iendelee. Unapokuja hapa Kayila kuna yale ambayo tunafanya. Si namna hiyo? Unapoenda pale Esibembe kuna mpango nimekuwa nao, tulianzisha shule mpya pale ambayo kwa sasa iko katika form 2, na hivi karibuni katika budget ya mwaka huu nilikuwa nimeweka pesa ya kuanza kujenga pale ghorofa ya kisasa ili kwamba tuwe na shule ya upili pale hivyo. Si itakuwa ni mzuri? Pale Busamba pia tulifanya mambo. Tumenunua shamba pale na pia tumejenga class pale ili kuona tu kwamba tumeweza kuinua hali ya masomo. Lakini unapokuja hapa Kayila, unapoangalia darasa mbili tumepeana, lakini unapoenda kwa hizo zingine unashikwa na butwa. Kwa sababu sakafu ama floor haiko kwenye hizo madarasa. Na hiyo ni shida ambayo tuko nayo katika Luanda yote. Nimekuwa Imara juzi, darasa kama 6 hivi floor zao ni mbaya. Nimekuwa Huiliba, nimeona picha za Huiliba pia ziko mbaya. What am I saying in short? Waweza ona kwamba kuna jumba liko na mabati, lakini ndani ya hiyo jumba hiyo si darasa, inakaa kama shamba. Kwa sababu sakafu imekwisha, echinyende chinyala kuinjira mosi. Kalimbo. Kuona kwamba tafanya nini ili kuona tumeweza kung'arisha. Nami nashukuru kwa sababu niko na mpango thabiti. Na mpango wangu ni kuona kwamba tumerekebisha na kufanya usawa mambo ya shule. Kwa hivyo community ya Kayila, mimi nasema kwamba nitakuwa narejea hivi karibuni. Nimepewa, mmenipatia jukumu. Maloba walinipatia jukumu kuona kwamba nimejipanga na kuona naweza fanya renovation kiasi ili kutoa ile sakafu mbaya na kuweka terazo na kupaka rangi ili ikuwe ni kama academy kama vile inajengwa na Safaricom Foundation hapa Ikwanda. Sitakuwa ni mzuri. That's the commitment I want to make. Kwamba kama kuna jambo ningelipenda kufanya na naweka kufanya kwa bidii ni kuona kwamba shule zetu zimeweza kuimproviwa. And that I want to say I will commit. Kwa walimu wetu, walimu, I want to say I salute my teachers. The principals, I salute you people. Kwa sababu serikali ilitoa ahadi kwamba itatoa shilingi 22,000 kuweka capitation kwa shule zetu. Zile pesa ilifaa term 1 ambayo imekwisha wapeane 50% of 22,000, which is about 11,000. Leo hii serikali imepeana tu shilingi 8,000, kuna takriban shilingi 3,000 hazijakuja. Je, ungataka hawa walimu principals wafanye namna gani? Pale shuleni wameandika watu wa kufanya kazi. Pale shuleni wameandika board of BOM teachers na vifaa vingine vinahitajika. Hawa walimu watafanya namna gani? Term hii tuko term 2 ambapo ilitakana wapeane 30% of the 22,000. Kufika leo hii, I want to declare na inajulikana kwamba our schools have received zero capitation. I want to call up the Minister for Education, Bwana John Mbadi. You are our friend, Bwana Mbadi, but you are doing injustice to our schools because there's no way schools can run without capitation money. Kwa hivyo we call upon the minister and the government in place that discharge, release the funding for capitation to our schools so that our schools can run. Kwa sababu bila hiyo pesa inakuwa ni vigumu wanafunzi wetu kusoma. Si namna hiyo? Na hakuna mambo mengine. Hivi majuzi wameanza story na CDF kwamba wameona kwamba ile CDF wanasema ni pesa ya mbunge. Mimi nikashangaa, mimi Maungu nitakulia wapi pesa ya CDF? Huo ni ujinga ambao hauna mwelekeo. Nasema kwamba pesa ya CDF ni pesa ya mwananchi wa kawaida. Pesa ya CDF ni pesa ambayo inajenga maklasi na kulipa basari. Kwa hivyo unapodanganya, unaponyang'anya constituency zile pesa, huo ni mambo ambayo hayastahili kamwe. Tumekuwa na waziri juzi, tumemuita pale bungeni ili kumwambia kwamba mambo ya CDF usicheze nayo, maanake sio pesa ya Maungu, sio pesa ya viongozi, ni pesa ya mwananchi wa kawaida. Leo hii hapa Luanda tumekuja kutoa bursary fund kwa wanafunzi wetu ili kwamba wanafunzi waweze kusaidika na kusoma kesho waweze kujitegemea. Kwa hivyo niko hapa kusema kwamba mimi kama Maungu naunga mkono kwamba tuko na we have a constitutional amendment ama kurekebisha kwa katiba. Public participation inafanywa kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday next week ili Wakenya waamue.
Wangalipenda CDF ikuweko ama iende nyumbani? Hello? We have public participation on Monday. Kwa hivyo kuanzia Jumatatu mimi niko pale Mbale kufanya public participation. On Tuesday naomba mkuje ofisini ili mwambie taifa yote kwamba kama Luanda tunataka CDF ikuweko ama iende. Mkitaka iende pia mtaamua, mimi nitapisha kwa bunge iende. Lakini mkitaka ikiweko museme pale kwa imara kwamba mnataka ikiweko ili wanafunzi wazidi kufaidika. Si namna hiyo? Kwa sababu unapotoa CDF, unapotoa bursary, huyu mama mwenye hana kazi, huyu baba mwenye hana kazi atasomesha mtoto namna gani? Kama serikali imeshindwa kupeana capitation kufika leo hii, itakuwaje kwamba classes hizi zitajengwa na hivi kwamba haitoi pesa? This Monday I want to invite all of us and teachers. Can we come to CDF offices to declare that CDF should be here to stay for the support of our learners? Hello? Makofi kwa wapi hapo? Of the committee that did allocate some funds. Mwaka huu we have another 25,000 ambao wamekuwa promoted kwa hiyo njia ya mass, although the numbers is bigger than that katika promotion. Lakini cha kushangaza ni kwamba, and we are calling out TSC, wale wameona runinga juzi nimekuwa mkali kidogo, kwamba tulitoa pesa takriban shilingi bilioni 1 ili walimu wetu wapate kupata promotion. Lakini kuona kwamba kuna walimu amefundisha zaidi ya miaka 20, namba yake ya TSC ni about 200 or 300 something. Lakini wamemsahau yule mwalimu na kumpatia mwalimu mgeni zaidi promotion kumwacha yule mwalimu mzee. That is injustice to the teacher who has been there. Si namna hiyo? Mwalimu ambaye anakaribia kuenda nyumbani kuretire. We are saying, can we consider those teachers who are about to retire in this promotion so that they can retire in a good package? Si inakuwa ni sawa? Kwa hivyo kuna vile ambavyo tumegundua and we called upon TSC. Kuna vile imekuwa na promotion last year. Walimu fulani tena mwaka huu wale wale walimu wamepromotiwa. Hiyo ni haki kweli? Hiyo sio haki, sio? So we have told TSC three things. One, mwalimu ambaye alipromotiwa last year, kwanza angoje mwingine apromotiwe kwanza so that we can have equality in the teaching fraternity. Hello? There's a principal we have ambaye is about 38 years old. Right now is a D5. The highest and the most premium grade in a teaching profession. How can that be? Not that tunakataza walimu wapande juu, lakini it's unfair to have within 3 years somebody has jumped like 4 grades above where the other teachers are supposed to go. So I want to call upon our teachers kwamba tutawasupport